Tumewashauri wananchi wahamie sehemu zilizo salama na tuko na sehemu ambazo wale ambao wanahitaji msaada watapelekwa na watapewa chakula mpaka wakati ule tutaambiwa ya kwamba mahali hapa ni salama kwa umma. Vilevile nimesema ifikapo saa 12 leo jioni, jamii zote ambazo zinahusika sana sana katika sehemu za chini katika kijiji cha Ruiru, sehemu hii ya Mai Mahiu, Naivasha sub county, hapo ndio tunatarajia kuhamisha zaidi ya familia 200 ambazo tuna tathmini ya kwamba wanaweza kuwa katika njia ya mkondo wa maji kama hiyo miundo msingi itapasuka. Serikali itagharamia kama njia ya kusimama na hizo familia, itasaidia katika kugharamia mambo ya mazishi ili wapumzishe wapendwa wao, na wale ambao bado wapendwa wao hawajapatikana, maafisa wetu wakiongozwa na jeshi letu la ulinzi na vilevile vijana wa kitaifa wa National Youth Service wanaendelea kutafutana na watu ambao labda tunafikiri bado labda walihusika katika huo mkasa na hawajapatikana.
And it's also good to say we have a National Public Health Operations Center at KNH, and there's a toll-free number 719, 719. So if you have any disease, any outbreak, please report there so that we can move forward together. We are very sad to report that we have already lost 238 lives. That is 8 more deaths in the last 24 hours. The number of houses or households that have been affected has increased to 47,000, and the number of people who have been affected cumulatively is now more than 240,000.